Mara nyingi kuna watu wanatakiwa watoe sadaka, watoe fungu la kumi, wapande bengu, watoe matoleo ili kwamba wabarikiwe. Lakini ukija kumwambia huyu mtu kitu kama hicho, unashangaa kwamba anaanza kusema kwamba wewe ni mtumishi wa uongo, wewe ni nabii wa uongo. Kumbe ndio formula ambao mtumishi wa Mungu huyu ameonyeshwa, unafaa kuitumia ili upokee kutoka mbinguni. Watu wengi wamekosa kupata vitu ambavyo ni halali ya maisha yao kwa sababu ya kukosa kufuata ile process, kufuata ile formula ambayo inahitajika ili wapate kile ambacho wanakihitaji. Hii Biblia ambayo unaiona imebeba formula zote za kupata kile ambacho unakihitaji. Hii ni katiba ya Mkristo, hii ni kioo cha Mkristo, kwamba Abrahamu alitumia hii formula akapata hiki, na wewe unafaa utumie hiyo formula ndio upate hicho. Lakini watu wengi ukiwahubiria kitu kama hicho, unashangaa kwamba wanakuona ni kama unataka kutake advantage kwenye maisha yao. Yule kipofu kama angeambiwa kwamba yule ambaye anaenda kukuponya atakutemea mate, yule kipofu ni bila shaka angeelewa, angeona kwamba ni kama huyu mtu ni mchawi, ni huyu mtu ni mganga. Vitu zingine katika ulimwengu wa kiroho zinahitajika ujiachie kwa Mungu ili upate kuzipokea. Maana formula ya kupata hizo vitu ni formula zingine ambayo ni very complicated. Naamani alipoambiwa na Elijah ya kwamba aende ajitupe ndani ya mto mara saba, aliona kitu ngumu sana. Kuna nabii mwingine ambaye alimwendea Elisha kabla Elisha haja kufa. Maandiko yanasema ya kwamba Elisha akamwambia chukua uta. Yule mfalme akaanza kurusha uta mara ya kwanza, ya pili, ya tatu. Elisha akakasirika akamwambia kwamba kama ungerusha mara mingi ndio ungewapiga maadui zako. Sasa kurusha uta kuna uhusiano wa namna gani na kupigana vita? Ina maana kuna vitu zingine ambazo katika ulimwengu wa kiroho zimewekwa vile ndio formula za kupata kile ambacho unakihitaji, lakini ukiziangalia kwa jicho la kimwili utaona kwamba hizi vitu ni kama ni ujinga ujinga hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ukiangalia kuna wakati maandiko yanasema ya kwamba Mungu akafanya miujiza iliyopita kiasi kwa mikono ya Paulo. Watu wakapewa mavazi ambao Paulo alikuwa anavaa, wakaenda walipoyashika hivi wakapata uponyaji. Leo hii ukiambiwa chukua kitambaa, chukua mafuta, unaona kama huyu mtu ni kama anakudanganya, lakini hizi vitu zimewahi kuwa kwenye Biblia. Kuna mtu ambaye hatawahi kupona kwa formula ya kuombewa ama kutamkiwa neno, lakini ukimpea kitambaa, kwa sababu yeye mwenyewe anaaminingi, Mungu anajua akiwa mbinguni kwamba huyu mtu ndio imani yake ikuwe stimulated, ndio imani yake ifanye kazi, anaaminingi baada ya kuwa ameona. Ni watu kama Thoma. Kwa hivyo huyu mtu lazima umpee kitambaa. Ukimpea kitambaa, basi yeye anaamini kabisa kwamba amepona. Ndio formula yake uponyaji, ndio formula yake ya kusaidika. Ndio maana tuko na watumishi wa Mungu ambao wanatumia vitambaa, wanatumia mafuta. Mimi situmii, lakini wasipigi hizo vitu, maana kuna watu Thomas ambao wale watu ndio waamini, ndio wapate muujiza wao, lazima umpee kitambaa, umpee kitu ambao ni tangible. Kama Musa angekuwako wakati kama wa leo, ile fimbo ambayo alikuwa anaitumia anapiga maji yanagawanyika, ujue kwamba watu wengi wangemshangaa sana. Lakini ndio formula ambayo Mungu akimwangalia Farao anaona kwamba Farao ataamini hii fimbo sana kuliko kumwamini Musa. Wakati ule Musa atarusha fimbo lingeuke kuwa nyoka na limeze nyoka ya wale wachawi wote. Alikuwa Mungu anajua kwamba Farao kuna vile ataanza kumwaminia Musa. Kwa hivyo katika ulimwengu wa kiroho kuna formula ya kupata chochote ambacho unakihitaji, na unafaa umuombe Mungu, mwambie Mungu, nataka hiki kifanyike kwenye maisha yangu, kulingana na mimi ni formula gani ambayo inafaa itumike ndio nipate hiki kitu. Yule kipofu, maandiko anasema ya kwamba Yesu akamchukua nje ya mji, akaenda akamtemea mate kwenye macho yake. Kwa nini Yesu alimtemea mate yule kipofu kwenye macho? Ina maana kwamba Yesu Anaelewa kwamba huyu kipofu aliumbiwa macho ya nyama, lakini hakuumbiwa macho ya roho. Ujue kwamba kuna kuanga na macho ya roho na macho ya nyama. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu chako, kitabu cha Yohana mlango wa 6 na mstari wa 63, maandiko yanasema roho ndiyo itia uzima, mwili haufai kitu. Kwa hivyo yule kipofu alikuwa na macho ya nyama, alikuwa na nyumba ya jicho, lakini hakuwa na macho ya kiroho. Na ujue kwamba macho ya roho ndio yanafanyanga macho ya nyama yapate kuona. Alikuwa ameumbiwa nyumba ya jicho, lakini hakuwa ameumbiwa jicho lenyewe. Ni kama yule mwanadamu, maandiko yanasema ya kwamba Mungu akamfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi. Baada ya kuwa amemtengeneza mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi, yule mwanadamu alikuwa amelazwa chini, alikuwa hawezi akanyanyuka mpaka wakati ule Yesu alipuliza, wakati ule Mungu alipuliza pumzi yenye uhai ndani ya yule mwanadamu, ndio yule mwanadamu akanyanyuka akaanza kutembea. Yesu akaelewa kwamba huyu mtu Mungu alimuumbia jicho, alimuumbia nyumba ya jicho, lakini jicho lake la kiroho alikutengenezwa. Ndio maana maandiko yanasema kwenye kitabu cha Yohana 6:63 ya kwamba roho ndiyo itia uzima, mwili haufai kitu. Kile ambacho Yesu baada ya kuwa amerealize hicho kitu, maandiko yanasema kwamba akamtemea mate. Yale mate anapotema hivi yako na pumzi yenye uhai, ambao ndio ile pumzi kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 na mstari wa 7, ile pumzi ambayo inaongelewa pale ya kwamba ule mwili ulipokuwa umelazwa chini hivi, baada ya kuwa Mungu ameupulizia pumzi yenye uhai, ule mwili ukanyanyuka ukaanza kutembea. Ile jicho baada ya kuwa ameipulizia ule upepo kupitia kwa kutemea jicho mate, ile jicho likapata uzima, ile jicho likapata spirit, ile jicho likawa limeumbwa jicho la kiroho sasa, ikawa ile jicho sasa inaweza likaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa maandiko yanasema Yesu akamchukua akamtoa nje ya mji, kwa sababu number one, anaona formula ama nature ya uponyaji huyu kipofu ni tofauti, lakini pia number two, huyu kipofu hajaumbiwa jicho la kiroho. Ndio maana ukiangalia kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume ule mlango wa 2 na mstari wa 2, Yesu anawaambia mitume wake, kaeni hapa Yerusalemu, mngojee Roho Mtakatifu aje. Kwa nini Yesu ilibidi akawaambia mitume wake wangojee Roho Mtakatifu? Maana alijua kwamba wakiwa hawana Roho Mtakatifu hakuna kitu wanachokiweza. Alijua kwamba mwanadamu ambaye amemwacha wakati ule ni mwanadamu ambaye ni yule wa zamani ambaye alikuwa amefanya dhambi. Maana ukiangalia baada ya kuwa Adamu na Hawa wamefanya dhambi, maandiko yanasema ya kwamba wakaanza kufa, mauti ikaingia ndani yao. Sasa Yesu anatoka hapa duniani na anataka kumtengeneza mwanadamu mwingine ambaye ni mwanadamu mwenye uzima ndani yake, mwanadamu ambaye Mungu anakaa ndani yake, mwanadamu ambaye ako na uzima. Maana yule mwanadamu wa kwanza alikuwa amekufa baada ya kuwa ametenda dhambi. Kwa hivyo maandiko yanasema walipokuwa kwenye chumba wamekusanyika mahali pamoja, kukatokea uvumi wa upepo uliovuma kwa kasi, ukaijaza nini? Ukaijaza kile chumba ambacho walikuwa wametulia. Ule upepo kazi yake ilikuwa ni gani? Ule upepo ndio pumzi yenye uhai ambayo inatamkwa kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa 2 mstari wa 7. Ndio ile pumzi yenye uhai ambayo ni ya kutia ndani ya mwanadamu, ndio mwanadamu awe nafsi hai, akuwe hai. Kiufupi, Yesu alikuwa anajaribu kutengeneza yule mwanadamu wa kwanza ambaye alikuwa ameuawa na shetani kwenye bustani ya Edeni. Sijui kama unanielewa. Sasa yule kipofu, maandiko anasema ya kwamba Yesu akajua kwamba huyu kipofu ameumbiwa nyumba ya jicho, lakini hajaumbiwa jicho la kiroho ambao ndio linatia jicho la mwili nguvu, linapata kuona. Huu mkono ambao unauona huu mkono ni nyumba ya mkono wa kiroho ambao unatia nguvu ule mkono wa kiroho. Mchawi akija kwako akitaka kuimba nyota yako ya mafanikio, huwa anachukuanga ile mikono ya kiroho, anakuibia ile mikono ya kiroho.
Akitaka aibe jicho lako, huwa anaibanga ile la kiroho, sio jicho la mwili. Anaweza akakuachia unaona, lakini ya kiroho imefungwa kabisa.